Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kanisa kwa ujumla, mmoja ya madhumuni ya kuanzishwa kwa chuo hiki ni kuungana na serikali katika kutengeneza rasilimali watu. Wahitimu wa chuo hiki watapata elimu, na hawa wamepata elimu ya viwango vya kimataifa na hadhi ya vyuo vikuu, na hawa wanaohitimu ni sehemu mojawapo. Kuna wakati ilibidi nisimame darasani nikawaonyesha nilichofundishwa degree ya kwanza na ninachowafundisha nilichosoma miaka 20 iliyopita, 25 sasa na 6, na kile ninachowafundisha. Wizara imeendelea kutekeleza mikakati ya kukuza, kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu katika ngazi zote za elimu na kuhamasisha na kuendeleza teknolojia na ubunifu wa ndani, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wanaowekeza katika elimu kama biashara. Tunaona kuongezeka kwa mikopo ya wanafunzi katika vyuo vikuu, kitu ambacho ni jambo kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Wazazi wengi tungeshindwa kulipa gharama za elimu katika vyuo vikuu. Ni wananchi wangapi wangeweza kulipa ada ya shilingi milioni 7 kwa mwaka kwa ajili ya shahada ya udaktari? Wachache sana. Lakini pia serikali kwa kuondoa tozo ya 6% katika mikopo inalinda thamani ya fedha katika urejeshaji wa mikopo. Lakini pia wakati ninasoma mambo ambayo wizara imeyafanya, niliona ya kwamba hata 10% ya tozo ambayo mlikuwa mmeweka watu wanaporejesha mikopo imeondolewa. Mungu awabariki sana. Kampasi ya Kigoma, shangilie Yehova kwa makofi. Tunaona kuimarika elimu ya ufundi stadi, yaani VETA, vyuo vya ualimu, ujenzi wa shule za sekondari na msingi, na kwa namna ya pekee uamuzi wa kutoa fursa ya wanafunzi walioacha shule kwa sababu ya kupata mimba mapema kupewa nafasi ya kuendelea na kumaliza elimu na kutimiza ndoto zao. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika, kuwepo elimu ni uhai na chanzo cha uzima. Ungejiuliza, mimi kipaumbele cha maisha, cha kwanza elimu, cha pili elimu, kwa kuwa kila kitu kiko katika elimu. Udaktari uko katika elimu, uhandisi uko katika elimu. Hivi ni elimu, ni elimu. Taifa lisilokuwa na elimu bora linaelekea kufa, kwa kuwa hata wale wenye vipaji vya kuzaliwa navyo wanahitaji kunolewa na mafunzo maalum ili vipawa hivyo vitumike katika kuunda kitu kitakachoongeza thamani katika maisha ya watu wengine.
Yaliyopatikana katika kipindi cha uongozi wake. Kila mmoja wetu ameshuhudia mageuzi na maendeleo makubwa yanayopatikana katika nyanja zote kama ilivyoeleza kwa umakini na ufanisi mkubwa. Nami nakupongeza sana sana Baba Askofu kwa kutambua namna ambavyo serikali inafanya kazi pamoja nasi. Kwani hii inaonyesha namna kanisa kwa ujumla linavyotambua na kuelewa, kueleza na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi kuwa maendeleo yanayopatikana yamegusa maeneo yote muhimu ya huduma za jamii kama vile elimu, afya, umeme, barabara na mawasiliano, lakini kisiasa, kiutamaduni, utalii, michezo na miundombinu, utawala bora, ushirikiano wa kikanda na kimataifa na mengine mengi ambayo muda hauwezi kutosha kuyaelezea ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa hivyo tunatoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya viongozi na maafisa wenzangu tuliokasimiwa kusimamia mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, kipekee napenda kukushukuru sana Kwa moyo wako wa dhati kwa namna ulivyoelezea mafanikio na mageuzi makubwa tunayoendelea nayo katika sekta ya elimu. Napokea pongezi hizi kwa moyo wa shukrani nyingi kwa kutambua juhudi tunazofanya katika kuhakikisha elimu bora inatolewa kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Baba Askofu, mtakumbuka kuwa sera ya mipango ya taifa kwa sasa inalenga kuhakikisha kuwa nchi yetu inaboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa utoaji wa elimu katika ngazi mbalimbali. Hatuwezi kufikia uchumi shindani kama nchi haitakuwa na wataalamu na wanataaluma wenye maarifa, ujuzi na umahiri wa kutosha katika fani mbalimbali. Ndio maana suala la utoaji wa elimu bora limepewa kipaumbele na serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kufanya mapitio ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kupata toleo la 2023. Mitaala na miongozo inayoendana na mahitaji ya wakati uliopo na wakati ujao. Lengo ikiwa ni kuzalisha wasomi watakaowezesha kuleta ushindani kitaifa, kikanda na kimataifa. Hili linawezekana ikiwa mtazamo kuhusu ufundishaji na ujifunzaji kwenye shule zetu utazingatia ujenzi wa umahiri badala ya ufundishaji na ujifunzaji uliokuwa unazingatia utoaji wa maarifa tu. Ndio maana kama nchi sasa tumeamua kutekeleza sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2020-2023 pamoja na mitaala iliyoboreshwa ya mwaka 2020-2023 kuanzia ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo. Aidha, mageuzi haya makubwa yanaendelea pia katika vyuo vikuu vyote nchini kupitia mradi wa HITS ambao unatekelezwa na wizara wenye lengo la kuleta mageuzi kiuchumi katika ngazi ya elimu ya juu, ambapo mitaala ya elimu ya vyuo vikuu inafanyiwa mapitio, uboreshaji wa mazingira ikiwemo miundombinu na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, pamoja na uboreshaji wa fursa za upatikanaji na ugharamiaji wa elimu ya juu kwa wanafunzi wote bila ubaguzi. Mageuzi haya ya kielimu yanalenga kutoa elimu bora kwa kuandaa wahitimu wenye ujuzi, maarifa, stadi, ubunifu na mwelekeo chanya wanaoweza kujiajiri na kuajiriwa, na hivyo kukidhi mahitaji ya soko la ajira lililopo nchini, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Baba Askofu, kuhusu ombi lako la Wizara ya Elimu kuwa na mtaala wa elimu ya Kristo ili kuwezesha elimu ya kiroho kufundishwa shuleni, masomo yake yafundishwe na wanafunzi kufanya mitihani yenye mwendelezo katika ngazi zote kuanzia elimu ya msingi hadi vyuo vikuu, pamoja na kuwa na rasilimali watu ambao ni walimu walioajiriwa na serikali. Naomba mtambue kuwa wakati serikali inafanya mapitio ya uboreshaji wa mitaala ya elimu mwaka 2020-2023 na matakwa ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2020-14 toleo la mwaka 2020-2023, serikali ilifanya tathmini ya mahitaji ya wadau sambamba na ukusanyaji wa maoni juu ya maboresho ya mitaala. Katika tathmini hiyo, wadau waliulizwa kuhusu ufundishaji wa somo la dini katika shule za sekondari, ambapo wadau 13,700, wadau 13,700 sawa na asilimia 93.7 kati ya 14,622 walioulizwa walipendekeza kuwa masomo ya dini yafundishwe katika ngazi zote za elimu, yasomwe kama masomo ya lazima.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.